Maana Mwembe Makumbi nimeitazama quality yao ilikuwa chini. Wale Fufuni ni bora mno kuliko Simba Sports. Kwa watu wanaojua mpira, Fufuni wana timu bora kuliko Simba Sports. Fufuni wana timu bora, walifunga goli dakika za mwisho hapo, lakini wana timu bora kuliko Simba Sports. Fufuni. Simba ndiyo timu mbovu zaidi iliyoshiriki Mapinduzi Cup msimu huu. Hiyo haina uchambuzi. Nimezungumza mwenyekiti na inawekewa nukta. Simba Sports ndiyo timu mbovu zaidi iliyoshiriki Mapinduzi Cup 2026.
Sio wanyonge kama alivyosema Masanza jana.
Masanza anaongea kwa kuwaogopa. Simba ndiyo timu mbovu zaidi. Yaani kwa mfano saizi hapa ukiwafata Mwembe Makumbi ukawaambia mkapige mechi na Simba ya best loser, wanakuja. Hawana hofu, watakuja. Kawaamshe Mlandege saizi, waambie kuna mechi mnakwenda kucheza na Simba Sports, wanakuja. Basi achana nao, kawaamshe tu wale mazombi wako mazombi hapa, kawaamshe eh? Waja bana, kuna mechi tu moja ya best loser, wanakuja. Wale wanaoruka makachu wale, ukawaambia leo kuna tenda ya mpira hapa, mechi na Simba, watakuja kwa sababu hawatishi tena. Mtu yote anafikiri naweza kuingia nikapata ushindi. Ile fear factor imeshaondoka. Yaani kila mtu anamtamani sasa hivi, kila mtu anamtamani. Ndio maana jana vijana wa under 20 wa Azam walikuwa wanamshika bega Ibenge, na mimi baba nipe, na mimi nikaonje. Imagine watu wadogo 2010 wanamgusa bega Ibenge, papa na mimi nini na mimi, kila mtu anatamani aingie. Sasa nashindwa kusema waandishi, na siku hizi waandishi mmekuwa uga mwandike hamsemi vitu kwa fact. Ndio timu mbovu zaidi iliyoshiriki Mapinduzi Cup 2026. Mashindano haya timu zote zilizokuja ndio timu mbovu zaidi. Mnaenda mnaogopa ogopa au sijui nini, ndio timu mbovu.